Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Huko Busia ni risasi baada ya risasi, na this time round imeingia huko kwa ofisi yake huyu SG wa Linda Ground, namzungumzia Catherine Omanyo. Now this is what's happening right now. It's emerging that Frederick Oduor, popularly known as Papa, and aide to ODM acting SG Catherine Omanyo, was fatally shot during chaotic anti-fuel price protests in Busia town. Ms. Omanyo has been at pains trying to dissociate the death of her staff to fuel price hike protests, but those in the know say that Oduor was shot during the protests. Oduor alipigwa risasi siku ambao watu walikuwa wanafanya maandamano, lakini sasa Omanyo, kinachoshangaza ni kwamba yani hataki ionekane kwamba maafisa wa polisi walimpiga risasi. Sawa, huyu hapa staff wake kabisa Frederick Oduor. So I don't know yeye anataka ionekane vipi. Now let me tell you what's happening. Ukiangalia vizuri kinachoendelea ni kwamba the National Police Service has come under sharp scrutiny after police allegedly shot dead Frederick Oduor, popularly known as Papa, during chaotic anti-fuel price protests in Busia town. Oduor, a staff member attached to ODM acting Secretary General and Busia Women Representative Catherine Omanyo, was reportedly caught in violent confrontations between residents and police following demonstrations over soaring fuel prices. So hii story inaanzia hapa. Kwa lugha nyepesi kabisa nitakuwa nafanya vitu vieleweke kwa ndugu zangu wote ambao wako hapa. Oduor anapigwa risasi siku watu wanafanya maandamano. Swali ni alikuwa anafanya nini? Alikuwa part ya watu ambao walikuwa wanafanya maandamano ama naye alikuwa shughuli zake tu, kwa bahati mbaya risasi ikampata? Statement inasema alijipata kwenye ugomvi ambao ulikuwa unaendelea kati ya waandamanaji na maafisa wa polisi, meaning hakuwa anafanya maandamano nao, yeye alikuwa anafanya kitu gani? Residents claims tensions escalated after angry youth stormed Busia police station over an earlier shooting incident, prompting officers to open fire to disperse crowds. So wakati maandamano ilianza, kuna mtu alipoteza maisha yake kwa kupigwa risasi. Wakaaji na wao wakaona okay, sawa, tuende kwenye kituo cha polisi nao tuwaulize maswali, si ndio? Tupeleke maandamano pale kwenye kituo cha polisi tuulize nao what happened, kwa nini mtu wetu ameuawa? Unaelewa sasa mpaka hapo? Hapo ndo maafisa wa polisi wakafanya nini? Wakaanza kupiga marisasi kutawanisha watu. So according to witnesses, Oduor had rushed to the station after receiving reports that suspected goons planned to vandalize his barbershop. However, moments after arriving, he was allegedly shot while trying to flee the scene. Oduor yuko Busia, maandamano inaendelea, mtu amepigwa risasi, watu wamekasirika, wameenda police station kutaka kujua kwa nini mtu wao amepigwa risasi. Lakini kwa sababu Oduor naye ana biashara pale Busia, akapata ripoti kwamba hey, watu wanataka kufanya nini? Kuvamia kinyozi yako. Na Oduor naye mbio mbio anaenda wapi? Police station. Kufika police station, maafisa wa polisi nao wanapiga risasi kutawanisha waandamanaji, lakini kwa bahati mbaya risasi ikamkuta. So witnesses further claimed he was struck a second time from behind, with the bullet hitting his chest near the heart before he collapsed. Witnesses further claimed he was struck a second time for be nataka hii usikilize vizuri. Witnesses further claimed he was struck a second time from behind with the bullet hitting his chest near the heart before he collapsed. Omanyo confirmed the death, demanding justice and accountability from authorities, while Okiya Omtatah called for immediate investigations by IPOA, DCI and the Interior Ministry into the fatal shooting. Hizi ni story ambazo tumekuwa nazo hapa, maafisa wa polisi kupiga tu risasi ovyo ovyo, piga tu risasi ovyo ovyo tu. Sasa ndo huyo Catherine Omanyo hapo. Yani hata kama hataki kukubali, lakini ukweli tushajua kwamba mtu wake alipigwa risasi na maafisa wa polisi. Bahati mbaya ujue. Sasa unatakiwa kuelewa kwamba sio kila mtu anauaga au huwa anauawa eti anakuwaga ndo ameenda kufanya maandamano. Yani hata hawana target maafisa wenyewe wa polisi. And I'm sorry to say this, wengi wao hapa hata hawajui, yani wana shoot, yani wana shoot tu, yani wewe hata hataki kujua watoto wangapi hapa kesi zao tumekuwa nazo kwamba wamepigwa risasi. Watoto wangapi nyewe wenyewe mnajua kabisa walipigwa risasi. Anyway, before niendelee, ndugu zangu, naomba niwalete kwenu hawa watoto and kwa wale ambao wanapatana na stori yao kwa mara ya kwanza, Nataka kuelezea kidogo tu ndo tuendelee. Hawa watoto wanatokea huko Kawangware and wana tatizo la cerebral palsy. Cerebral palsy kwa wazazi ambao wana watoto kama hawa wanajua kabisa brain imekuwa damage, so mwisho siku ni kwa maintain tu, sio kitu ambacho unaweza ukatibu. And ambaye mnamuona ni naye hapa anaitwa Lilian. Lilian ndo mzazi, ndo baba, ndo mama, ndo anawalisha, ndo anawafanyia kila kitu hapa. So mimi aliponitafuta huko nyuma kabisa 2023, alinitafuta kwa ajili ya ku tafuta usaidizi. Yeye alikuwa anatafuta usaidizi kwa akanitafuta mimi, kwa sababu pia tumekuwa tukisaidia na watu wengine. Mimi mwenyewe nilifika pale and kiukweli hali ni ngumu sana. Nikamwambia mimi nitakuwa najaribu chochote ambacho nitakuwa naweza kufanya nitafanya, nikiwa na ndugu zangu wawili watatu ambao maybe watakuwa wanaguswa kwa namna moja au nyingine, tutakuwa tunasaidiana hivyo hivyo. So Lili mara kadha wa kadha waga tunazungumza, mimi mwenyewe waga nasaidia sehemu naweza, lakini muda mwingine inakuwa ni vigumu na kuja hapa naomba msaada. Kwa mfano kama sasa hivi kuna baadhi ya vitu ambavyo naweza nikafurahia sana kama mnaweza mkanisaidia kupata. Kwa mfano hizi mboga za kienyeji, hawa watoto ndo inafanya kazi vizuri kwao, mboga za kienyeji. Tunaomba asali kama inaweza ikapatikana. Tunaomba nguo, tunaomba hizi socks, tunaomba sweta, vitu kama unga wa uji, vitu kama saladi ya kupika, mafuta ya kupika. Tunaomba pampers, very important kabisa pampers na vitu kama hivyo. Yani ni vitu vya kawaida sana, sukari, mchele, unga wa ugali, unga wa uji, Weetabix. And mimi mara nyingi waga napenda wewe ukinunua mwenyewe, yani unaweza ukanunua then nambari yangu nimeweka hapa, nipigie simu niambie, Double J, mimi nimefanikiwa kupata tissue ya nitakuja nitachukua within Nairobi, nitakuja nitachukua then nitapeleka. But again kama unataka kupeleka mwenyewe pia there is no problem. Naweza nikakupa direction wewe mwenyewe upeleke and tutashukuru sana. Lakini pia kwa ndugu zetu ambao wanaweza wakatamani kuchangia kidogo, maybe wako mbali and gharama ya kutuma inaweza ikawa ni ngumu, there is no problem. What we do, unaweza ukatuma mchango wako hapo then useme ni kitu gani wewe unatamani sana inunuliwe wapelekewe wale watoto. Yani usikuwe na wasiwasi, hata kama ni tishu mbili moja, sukari kilo moja hivyo, asali ndo, yani chochote wewe ambacho unaweza ukafanikiwa kupata, there is no problem. Na mimi naomba kabisa usaidizi kutoka kwenu, na uhakika hii hapa Lili atapata usaidizi. Na pia niseme nikimalizia, sio lazima pesa ama wewe ununue kitu. Muda mwingine ukipata nafasi tembea pale, nipigie simu niambie, bana, mimi nataka kwenda kutembelea wale watoto pale Kawangware. Nenda cheza nao, ruka ruka pale kidogo na wao wanafurahia nini, ndo maisha sasa, au sio? Shakuwa watoto ambao wapo hatuwezi tukawatupa. So mwisho wa siku lazima tuwe nao, and mimi naamini everything is going to be all right. So tuendelee. Catherine Omanyo inabidi mkubali, and wakati nawagusa, okay, RIP kwa jamaa ambaye amepoteza maisha yake, sio kitu cha kufurahia, but again on the other side sasa, kama wewe unadhani ni watu wangapi wamefariki, na najua kabisa Catherine Omanyo anahisi uchungu, and hata familia ya kijana najua sasa hivi wanahisi uchungu sana na serikali ya William Ruto, kwa sababu maafisa wa polisi wameambiwa mara nyingi sana, hey, msipige risasi, msipige wananchi risasi, but again they end up doing it. Mwisho siku they always do it, wanapiga wanaua. But again tunaomba na nyie viongozi wa ODM, linda ground, zungumzieni na watu wengine pia ambao wameuawa. Wengi sana wanauawa and it's something ambayo ikikupata ndo utajua uzito wake. And I'm sure Catherine Omanyo sasa hivi ana feel uzito wa mtu kupigwa risasi alivyopigwa huyu jamaa ambaye hata hakuwa na shida yoyote, hakuwa anafanya maandamano. But again kwa maafisa wetu wa polisi pia, na wewe unapopiga risasi, kwani unaipiga tu bora imepigwa jamani? Si unaangalia bana, mimi napiga wapi? Au na nyinyi mnasemaje? Hii ni taarifa ambayo inatoka huko Busia na nataka watu wajue kinachoendelea town. So nimejaribu, nimeanza kufuatilia fuatilia nijue what's happening. So hapa nataka utazame video hii hapa ndio tuendelee.
Ni aje majamaa, I hope mko fiti mazee. Mazee ni kubaya, ni kubaya na mazee, mimi sitanyamaza, sitanyamaza maana mimi ni pasi na mimi ni kiongozi hapa Tao. Vitu zina happen hii Tao mazee ni vitu zinahuzunisha sana eh? Vitu zinahuzunisha sana. Kuanzia jana biz zimefungwa Tao eh? Mazee si poa, vijana wana madwa tu eh? Papa ndo yeye alipigwa risasi akakufa, na sio yeye peke yake, Vijana wanapigwa marisasi, wanakufa kwa street. Eh? Viongozi wetu wako wapi? Si hatufurahi kuwa na bloodshed hivyo mazee. Si poa. Governor, sahii umeenda missing, hauko. Deputy governor uko wapi? Au ma MP wote wa hizi sub county zote wako wapi kuingilia kati? Tunapoteza vijana bana, si poa. Hata kama kuna difference za politics ama kuna issues zozote, maze kuna venye vitu zinaweza kuwa solved bana. Si poa kumwaga damu, tunamwaga damu Busia vibaya. Tunapoteza vijana. Kwani hakuna njia nyingine yenye tunaweza solve issue zetu? Alafu viongozi mtaanza kuja hapa mnadai ati tuwapigie kura. Tuwapigie kura na saa hii ndo Busia inawahitaji sana. Senator ako wapi? Omtatah ako wapi? Eh? Wewe kupambana tu na mafaili huko badala ukuje hapa. Saa hizi Busia kumewaka moto. Biashara za wasee wamefunga, wasee watalipaje school fees? Wasee wengi wamekuwa employed. Itakuwaje? Kuna wale wasee wa per day. Viongozi wetu wako wapi? Viongozi wako wapi? Sasa mmeenda missing, mmenyamaza. Mmenyamaza kabisa. Vijana wanamadwa, mmenyamaza. Religious leaders mko wapi? Mabishop, mapastors. Mazee tuamke bana. Si poa. Tunamwaga damu Busia, si poa. Na hakuna damu huenda hivyo. Kama nyinyi usoma Biblia, hakuna damu huenda hivyo. Time imefika mazee tusimame bana. Viongozi wetu bwana tunawaita muingilie kati bana. Msolve hii issue. Yaani vijana wanakufa tu kama njugu. Jamaa wanakufa tu, jamaa wanakufa tu. Mazee si poa bana, si poa. Religious leaders, political leaders, mazee hiyo time imefika, lazima mkuje Busia. Mkuje Busia bana. Busia kumewaka moto bana. Busia ni kubaya. Biashara, watoto shule ni risky. Wazazi wanatumiwa tu message, mwende watoi wenyu, mwende watoi wenyu. St. Teresa sasa hakukaliki, St. Joseph hakukaliki. Tutaishi hivi mpaka lini? Mazee ego ya watu, ego ya watu, kila mtu anaona ni kiburi. Mazee si poa. Tunaharibu tauni yetu, tunajenga tunabomoa, tunajenga tunabomoa, mpaka lini? Mazee ni uchungu sana. Na viongozi tu, governor yuko tu amekaa, hakuna kitu anasema. Kwani viongozi wetu hamwezi kuja polisi, mkae na polisi muone vile mnatuliza vijana na vitu zitulie? Hakuna njia yenye tunaweza tumia kusort out issue zetu. It's very sad that tunapoteza vijana wadogo. It's very painful. It's very painful. Kuna njia za kusolve vitu bana. Tunapoteza ndo nini ifanyike? What are we teaching the next generation? Hii grudge itakuwa inaendelea juu hawa wasee pia wako na watoi, wako na loved ones, wanapoteza. Mnadhani grudge itaisha ama ndo mna create grudge kubwa? Mazee ni high time mazee, leaders wote, leaders wa Busia, political leaders na religious leaders, lazima wakuje pamoja tuone jinsi ya kusolve hii kitu. Bure hii wiki itapita tu hivyo, hakuna msee ameenda apiga hustle. Tao maduka zimefungwa. Tutagrow aje? Mazee, it's very very sad. It's very very sad. Inauma sana bwana kupoteza vijana. Mimi inaniuma, mimi udeal na vijana na mimi ukaa na vijana. Vijana tunajua kuna weaknesses zao. Ndio hao wengine imefika mahali wana vandalize vitu. Why? Kwa maana wamepata opportunity. Biashara za watu zinaenda. Vijana wamekasirika. Kila mtu anataka kusikia. Viongozi mkuje pamoja, viongozi muwache ufala. Bure tutapoteza kila kitu hii Busia hii. Tutapoteza kila kitu. Tunapoteza maisha, tunapoteza biashara, tunapoteza kila kitu. What's not happening? Our leaders, our leaders, viongozi. Hebu muinuke bwana, mwache mchezo bwana. Muamuke viongozi, muamuke. Mtafute solution, kitu long lasting ambayo ita sort hii beef yenye wasee wako nayo hii town. Si ati hamjui, mnajua. Mnajua mazee. Mnangoja vitu zichemuke kiwango gani? Ai mazee, it's so sad, it's bad mazee. It's bad. Viongozi, bishops, mtafute ma county commissioner, mtafute hao magavana, mtafute hao watu. Mazee, muone vile mnasolve vitu mazee. Juu tunazidi kupoteza, tutapoteza vijana. Na hii mtadhani watapiga wale, stray bullets zitakuwa pale, zitapiga mtu wa kwako, ndio utajua ni tricky. Papa ndio alipigwa jana ameenda. Papa ndio ameenda yuko. Na just the other day on Sunday hata tulimuona nikamgotea. Ako tu saa hii mochari. Haujui next nani. A stray bullets, kuna watu wamepigwa hapo na kwa hali mbaya, mara tunasikia wengine wamedai. What's that, man?
Mazee, tuamke, viongozi wetu wenye mnajiita viongozi, tuamke.
Ndo namna jinsi mambo yalivyo, but again, msikiliza jamaa anazungumzia hata viongozi wa Busia waongei, watu wako broad based. Watu wako broad based. Kama Omanyo mwenyewe anajua vizuri polisi alipiga mtu wake staff, bado anaongea ni kama hakuna kitu kibaya kimetokea. Hiyo inamaanisha nini? Yaani wao wenyewe kuingia hiyo kwenye broad based nimewafanyaga wakawa watu ambao hawaeleweki. Upande wangu mimi naweza nikasema hivyo. Yeah. So it's very sad and hivi vitu bwana, wiki ijayo najua kutakuwa na maandamano unless, kwa sababu hii mafuta hii bado inaendelea kusumbua na walisema ni one week tu wafanye negotiation na nini na vitu kama. Nimesikia wadau kwenye sekta ya usafiri watakutana na William Ruto Mombasa. Nakwambia hiyo ni pesa wanaenda kuchukua, sidhani kama watateremsha. If kama wao waliiweka bei hiyo, then it means hesabu zao ziliwafikisha hapo. Yaani walifikiria chochote wanaweza wakafikiria, wakaona wacha hiyo bei ikae hapo. Ndio kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, mtazamaji wangu. So maandamano bado zitakuwa, na tunaomba serikali, jamani, hizo stori za Murkomen za watu wapigwe risasi, yaani hapo sisi hatutakiwi kuingia kabisa. Sisi sidhani kama ni kitu ambacho tutakao kuangalia. Yani imefanya mpaka yani insecure, yani unakuwa tu yani insecurity imekuwa. Nilikuwa namsikiliza Fred Matiang'i akizungumzia namna ambavyo security, I mean insecurity imekuwa too much. Msikilize yeye, unajua ana experience kidogo, amekaa kwa docket hii hapa ya ulinzi kwa muda mrefu sana and alifanya kazi nzuri kiukweli.
Thank you very much. I'm certainly not good at this. I have kept hoping that I will see an end to what I normally call very nonsensical conversations in the public space. We are in a crisis. And then let me be very frank about this. As someone who has had the privilege and the blessing of working in the public sector before and serving our country, I understand government very well. I can read what is going on. I can tell Kenyans very sincerely, we are walking down to a crisis. Not just because we have, of course, because we have an incompetent government, but because in addition to that incompetence, they have mismanaged the country and every avenues of engagement in a spectacular and historic manner. So, I would like to urge our leaders, take time now to address the challenges we face, or at least show a sense of understanding and respect for the public by attempting a conversation on the challenges that we face, not on the kind of garbage that you keep spewing every day and so on and so forth. The challenges we face in this country have nothing to do with a tribe. So you cannot say, huwezi kusema hii shida imeletwa na Wakikuyu ama hii shida imeletwa na Wakamba ama imeletwa na kina fulani. Hiyo ni tabia ya mtu ambaye ameshindwa kufanya kazi, kwa sababu mahali popote utaenda katika taifa letu la Kenya, watu wanaumia na watu wanalia kila wakati. Sisi wengine tunajiuliza, hawa wenzetu viongozi wanaishi wapi? Because there isn't a part of this country I've gone to where you do not meet people suffering, young men and women who have deferred their university learning programs because they cannot raise fees. Kids who cannot go to secondary school because the fees is unaffordable. Levies have been introduced that the government is not even in control of and doesn't even know. These are the challenges we face. Forget about, and we can see, we are not dumb. Tunaweza kuona clearly matamshi haya yanaelekea wapi. This kind of language, where it is headed. Kusema eti kwa sababu wakati ule bei ya mafuta ilienda juu wakati Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa rais, mbona hakukuwa na shida? Niko na jibu, kwa sababu we were responsible leaders. Sisi tuliongea na wananchi na tukawaheshimu. Kukiwa na shida na kukiwa na maneno kama hayo, tulikuwa tunaita hata private sector, Kenya Private Sector Alliance, Kenya Association of Manufacturers na wale wengine, tunaketi chini tunazungumza nao. Viongozi wa dini wote wakituitisha, tulikuwa tunafanya kikao nao, tunaongea nao na magavana na wale wengine, because democracy is government by consultation and government by consensus as you go along.
Lakini sasa this arrogance that we see here and juvenile hubris that you are witnessing ndio shida. Mimi ya mwisho ningesema ni the worst mistake you can make as a government is to politicize national security issues. Eti upeleke siasa kwa maneno na masuala ya usalama. Kitu ikitokea useme ni kabila hii ama ni kabila ingine, ni wale wengine, ni sehemu hii. Kasumba kama hii imetuletea shida huko mbeleni, na tusiende barabara hiyo tafadhali, tutaumiza nchi. Tusiende barabara hiyo. Na yale ambayo yamefanyika jana, ukiangalia mambo ambayo yalifanyika Murang'a jana, mambo ambayo yalikuwa yanafanyika Naivasha, unaona wazi kwamba labda kulikuwa na mpango hapa. But I'm asking the government, if you want to prove us wrong, arrest those who are involved and present them before a court of law, because that is how you prove that you are serious. Lakini kila wakati ni excuses. Maybe somebody should give award this government or record them in the Guinness Book of World Records for being the government that has generated the most excuses to govern. Oh, we inherited empty coffers. Oh, it is Uhuru. Oh, it was Raila and Azimio. Oh, it is who. I mean, it's someone else is to blame. Not their own failure to manage the country. Hiyo ndio shida. Tunawaheshimu kama viongozi wetu. Wakati umefika, if they did not see this danger, wakati umefika wa kufanya mjadala. Lakini sisi kama chama cha Jubilee ndio wa kwanza kusema tunajiunga na Wakenya wengine kukataa Finance Bill 2026, reject Finance Bill 2026. Ukiangalia yale ambayo yako kwa hiyo finance bill, unashangaa tutaishi wapi na tutaenda wapi. The cost of living is already unbearable for many Kenyan workers. Kenyan workers, wafanyakazi wa Kenya saa hii, sijui kama kuna mfanyakazi Kenya hii ambaye anatarajia ama anatazamia kupata payslip. Maisha ya kufanya kazi nchi sasa imekuwa kama ni utumwa. It's slavery. And Kenyan workers are paying every day over taxation. Na ukweli ni kwamba hii serikali imetoka kwa mpango wa IMF program. Why did they get out of the IMF program? Kwa sababu wamekataa audit. IMF inauliza audit. Na mnajua kwa nini wanakataa audit. Sisi zote tunajua kwa nini wanakataa audit. Because they have refused to accept that audit, they have gotten out of the IMF program. Sasa they are trying to look for money to plug the holes through overtaxation. That is the truth. Tuambiane ukweli na tuwaambie wananchi ukweli yale ambayo yanafanyika. So whether you bribe leaders of the transport sector for a day or two to get out of the street, whether you intimidate them or whatever you do, the problem does not go away. And this is the same short-termism, short-sighted way of managing the country that these people have adopted. There's a problem, throw money at it, bribe some people, or alternatively intimidate them or abduct them, or alternatively say ni kabila fulani nataka kuleta shida. You are moving all of us into a crisis and trying to profile one community, eti you think it is going to be fashionable? Shida ambayo iko kila mahali Kenya hii, hata ukienda Garissa, uende wapi, shida ni hiyo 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 kila Mkenya anapitia. Sasa kwanza kuambia wananchi eti ni maneno yanaletwa na kabila moja and so on and so forth, which doesn't make sense. Ya mwisho, there are retired presidents around the world. The level of pettiness that we see from this administration is shocking. Some of the things that people say, these guys talk about, they can make a dog cry. The president retired. And that's all. And serikali, unajua, if you cannot manage a retired president, honestly, what can you do? Utafanya nini? Managing a retired president is the easiest thing because there is an act that says what that retired president is entitled to. Na mzee amefanya kazi yake, amepumzika, ako pale huko Ichaweri, anaendelea kuangalia mambo ya wajukuu wake. Sasa wewe kazi yako ni kila siku, even at the middle of the night you dream you are having a nightmare. Unaita Uhuru Kenyatta. You are going to call your wife or your girlfriend Uhuru Kenyatta in the middle of the night. Let's be serious, people. I'm telling you, let's be serious, people. Kenya deserves better. We have been independent for the last 63 years. We are respected around the world and in the region. We're asking our leaders, we are better than that. Is why in Jubilee we are saying we are better than this. We would like to change this administration because Kenyans deserve better. Deserve better leadership. And what would we do so that I don't concentrate on negatives only? We would introduce transparency and management of the energy sector differently from what you see these days. We will not engage in conflict of interest. We will not lead a government where we ourselves are doing business in the oil sector.
Because in doing that, because of conflict of interest, we will not be able to regulate and manage the sector effectively. We will give an opportunity to all Kenyans. We will be transparent about what we do and accountable about public affairs. If we spend money from the petroleum fund levy or the road maintenance levy, we will tell the public what we have done in that kind of way. And even if we don't tell the public for one reason or the other, we have parliament. Parliament is the representative of the people. Elected members of parliament ought to be told and ought to be explained to everything that is happening by government. Sasa, if they don't trust the rest of us, even with the so-called G2G, why don't they take it to parliament? Our representatives are in parliament. I will be very happy and satisfied myself if members of parliament were taken through all this and all this information was given to members of parliament. Sasa hii ukora unaendelea hapa ya kuibia nchi ndio imetuleta mahali tumefika. Na wananchi wakiuliza maswali ni kupiga nduru Uhuru Kenyatta. Sasa Uhuru Kenyatta ni chorus to explain everything, including your incapacity to deal with things. Finally, the level of insecurity in this country is going out of hand. On this particular one, I am doing because I have an individual and personal responsibility as a former Minister of Interior. The level of insecurity in our country is going out of hand. In rural parts of this country, challenges like livestock theft and so on are on the rise. Homicide cases, cases of rape and the murder of women. Femicide is becoming a crisis now in the country. You have noticed in the recent weeks what has happened. Young children raped, killed, and so on and so forth. Please, take charge. You have the law, you have the instruments. Take charge. And as you take charge, come out and engage candidly and listen to the people of Kenya. I respect and I believe everyone should respect our religious leaders. They have almost shouted themselves hoarse addressing this administration, the Conference of Catholic Bishops, the PCEA leaders, the NCCK, everyone. Please listen to those men and women of God, and government should listen. But for now, we will all be holding now public engagements ourselves as we go along with our members, discussing Finance Bill 2026. Our honest view is that it should be rejected because of its draconian and punitive taxation measures that will hurt everybody in the country. Thank you.
Lakini pia tukimalizia, DCP kwa upande mwingine, niliona Malala alikuwa na press. Unajua yule SG wa UDA ni kama ana shida nyingi sana na DCP, and press yake imeleta mambo mengi sana. So siasa kama kawaida, wewe niambie, mimi nitakujibu, au nijibu, mimi nitakwambia, na ndio kitu ambacho kinaendelea sasa hivi. So press hii hapa ya dakika chache aliifanya Malala, lakini mabomu tupu yalikuwa yanatupwa huko kwingine kwa UDA. I think tunataka kumalizana nayo hii video itazame, alafu ndo tu sign out.
Yaani mpaka uweke Meru.
Kabisa, Meru lazima itetewe, captain. Ala.
Acha nifanye solo. You are ready, I'm ready. Just a minute. Thank you. Dear Kenyans, over the last couple of months, we have witnessed a well-structured ethnic profiling of the members of the Kikuyu community by President William Ruto. This is a well-orchestrated move
Ahead of the 2027 elections in what Mr. William Ruto scripted in 2007 of the 47 versus 1. We all know what led Kenyans to. We lost over 1,300 Kenyans, and hundreds of thousands of Kenyans are up to date in IDP camps. The team leader for this narrative is one Mr. Kipchumba Murkomen, seconded by Mr. Omar Hassan, the UDA Secretary General, and several government officials, including cabinet secretaries, whom we shall name here shortly. The Minister for Interior should be advised better. As a lawyer, much logic is expected of him, reducing critical security issues into an ethnic clash between the Kikuyus and the Kalenjin affair is bad for our nation. Mr. Murkomen, as you do your simple mind games, cattle rustling in Meru is wreaking havoc. Mandera occupied by Jubaland forces, goons are taking control of several towns in Kenya. Leave politics and concentrate on your job, Mr. Murkomen. Secure Kenyans. As a cabinet minister for Interior, it is worrying to see you on a tribal charade trying to run EPRA and the energy docket on fuel prices when Kenyans are simply on their own. Secondly, Mr. Omar, the Secretary General of the Wheelbarrow Party, we want to remind you of your role in the 2007-2008 post-election violence, ICC-related witness coaching against Mr. Ruto and others. Might you have forgotten when you served as a commissioner at the Kenya National Human Rights Commission, Mr. William Ruto accused you of coaching witnesses against him. In his own words, Ruto said, "I also want to inform Mr. Omar Hassan, who is the schemer and the mercenary behind this whole scheme, that he cannot hire or rent or buy or sell or negotiate justice and truth." Mr. Omar Hassan, your house of lies, as described by Mr. William Ruto, seems to have become a shopping mall. Stop profiling Kenyans of Kikuyu origin. If you think it is the people of Kikuyu descent who have a problem with this government, when the truth dawns on you and your team, it will be too late to salvage yourselves. But unfortunately, you have already messed up the country. When Kenyans came out in the streets to demonstrate about high cost of fuel, mutilated payslips, dysfunctional SHA, failed education systems, it is not the Kikuyu versus the Kalenjin community. Mr. Murkomen, it is about 55 million Kenyans suffering high taxation, double standards, bad roads, poor policy, among others. When Kenyans in the northern Kenya are being butchered by the Jubaland forces, it is not Kikuyus versus Kalenjins. It is Kenyans crying because the government has failed to protect them. Teachers, civil servants, and all employees and Kenyans saying no to Mr. Ruto are doing so because of the personal pain they are going through, courtesy of Mr. Ruto and not the Kalenjin community. If then we buy to your opaque argument that 55 million Kenyans are fighting Ruto because he's a Kalenjin, we then need to argue that William Ruto is the only Kalenjin in Kenya and the 55 millions of us are all Kikuyus. So, Mr. Omar Hassan, please spare us your thoughts on negative ethnicity. On the high cost of fuel, it is unfortunate that Kenyans are being treated to conmanship and blatant open thuggery through the pump. As if the damage you have caused to Kenya is not enough, You now want to mean it is William Ruto, who is a Kalenjin, that is being profiled. The government cannot purport that the high cost of living only affects the matatu sector. Every Kenya is affected by these insensitive fuel hikes. But the good thing, the government is digging its own political grave deeper. While addressing fuel costs, address every Kenyan, not a small pocket of transport sector. Every Kenyan is affected to the matatu sector. Do not dare increase the cost of transport or fare costs since you agreed to the 1 week negotiation with the government. Cover your own costs since you did not consult the people of Kenya while agreeing to the underhand deal. The high cost of fuel affects farmers, traders, manufacturers, and all Kenyans. So Ruto has simply messed up this country. And we ask him to address this issue and not hide behind the tribal card. How can you dare compare prices during the Uhuru Kenyatta administration and now? Are you saying that Kikuyus do not have the right to speak when things are going wrong in this country? But we all know that this balkanization is meant to hoodwink Kenyans on the punitive finance bill of the 2026-2027. Mr. Ruto and your government, if you think that this will stop Kenyans from asking questions, you are far from the reality. Kenyans are waiting for the publication of the Finance Bill 2026-2027. And we want to state here categorically that we shall not accept any punitive taxes introduced in that bill. Thank you.
Asanteni sana ndugu zangu ambao tunaendelea kukaa hapa Double Updates. Mambo bado ni mengi sana ambayo nitakuwa na kufahamisha mtazamaji wangu, kwa hiyo usikae mbali sana, usikae mbali sana. Bado mengi yanafuata. Tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.